Bwana Kefa Chengula, mimi nataka nifahamu mambo machache. Wakati wa dirisha la usajili tulisikia Simba wanamwinda Faisal, mara Young Africans nao wakawa wanamwinda Faisal, mara Young Africans wakawa wanamtaka Gilimugisha, lakini mwisho wa siku mambo yameenda kombo, na mara tukasikia Fiston Mayele anawindwa na vilabu kutoka Tanzania, lakini mwisho wa siku wachezaji hawa wamesajiliwa na vilabu vingine na Faisal amesalia ndani ya klabu yake ya Azam FC. Shida ya Simba na Young Africans iko wapi bwana?
Tuzungumze tu ukweli pasipo kupepesa macho kwamba Waswahili wanasema mwenye kisu kikali ndio hula nyama. Tukubali tu kwamba level tuliofikia sisi saizi Tanzania hatuna uwezo wa kubatwa na timu kama kutoka ule ukanda wa North Africa, upande wa UNAF kule. Nafikiri hatujafikia level hizo, kwa sababu ukiangalia sisi saizi hapa hatuna uwezo wa kumsajili mchezaji labda wa bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4. Hatuna huo uwezo, kwa sababu kama tuna huo uwezo, kwa sababu kama Faisal tu aliyoko hapa ndani Azam wametaka tu bilioni, nafikiri I think kama si bilioni 3, tumeshindwa kumchukua. Fiston Mayele alikuwa tayari wale Pyramid wameshamwachia, ni mchezaji ambaye alikuwa tayari yuko free, manake alikuwa na uwezo kwenda Simba au akaja Yanga. Yanga sio wenyewe tunamtamani mpaka saizi aje, lakini tumeshindwa kumchukua kwa sababu tunasema levels, kwa sababu gharama zake. Ukiangalia gharama zake, mshahara wake, ni mchezaji ambaye anatakiwa kulipa gharama nyingi sana, hata kama ile tunasema nini, ile tunasema ile nini yani ile ada ya usajili wake ni ndefu sana, kwa sababu nimesikia wale Al Tripoli wamemsajili Fiston Mayele kwa bilioni 11. Ukizungumza na kila kitu, yani kila kitu kukamilisha ni bilioni 11. Wamekuja wamemsajili hawa Girimugisha kwa bilioni 7. Sasa ukiangalia kwenye klabu zetu, ukisema bilioni 7 unaweza ukashangaa ni usajili wa timu nzima. Kwa hiyo kwenda kumchukua Girimugisha maana yake tuuze kikosi kizima ndio tukamchukua Girimugisha. Inawezekana? Haiwezekani. Na ndio maana tumesema mwenye kisu kikali ndio atakula nyama. Kwa hiyo sisi bwana Mnyasa tunakula chakula tunachokiona, sio tunachokitaka. Unajua sisi ni kama zile familia za kimaskini, tunakula kilichopo. Kwa hiyo kilichopo sisi ni wakina Aziz Ki, ni wakina Kangwanda, ni wakina Peter Shalulile, ni wachezaji ambao tunawamudu, lakini wameachwa na vilabu vingine, wengine hawaja lakini kuna baadhi ya wengine hawajaachwa na vilabu vingine tumewanunua.
Manake wameachwa na vilabu vingine, nyinyi ndio mnaokota.
Lakini ukiangalia wale wachezaji ambao tunawahitaji sisi kutoka kwenye vile vilabu, uwezo wa kuwataka moja kwa moja tukwenda kuwanunua ni ngumu sana, na ndio maana leo tukiangalia mchezaji kama Fiston Mayele amenunuliwa kwa bilioni 11 na klabu ya Ahli Tripoli ya Libya. Kwa hiyo ukiangalia thamani tu ya Fiston Mayele ni sawasawa na thamani ya kikosi kizima cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni ngumu sana kuafford kwenda kumchukua mchezaji wa level za kina Fiston Mayele. Kwa sasa ni ngumu sana, lakini tunawachukua wachezaji ambao tuna uwezo nao, na ndio maana tunasema tunafanyaje, tunajikuna mkono unapoishia. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuwalaumu viongozi wangu kwa sababu bajeti yetu ndivyo inavyozungumza. Tunajikuna mkono unapoishia. Kwa hiyo mimi naamini kadri tunavyozidi kusonga mbele, ipo siku tutafika huko ambako tunataka tufike walikofika wenzetu, kwa sababu tunaamini sisi ilikuwa ni historia bwana Mnyasa kwenda kumchukua mchezaji South Africa, ilikuwa ni historia, hatujawahi. Sio ni ukiona tumemchukua mchezaji kutoka South Africa basi ni anakamata ni wa nafasi ya 19, ligi labda klabu inakamata nafasi ya 19, au sisi kwenda kumchukua mchezaji Kongo, kwenda kumchukua mchezaji TP Mazembe, AS Vita, Manyema, ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Lakini leo klabu ya Yanga inachukua mchezaji kutoka TP Mazembe, inachukua mchezaji kutoka AS Vita, umeona? Maana yake tayari tumesogea. Kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu. Ipo siku tutafika kuchukua mchezaji regular starter kwenye timu ya Ahly, ipo siku tutakuja kuchukua mchezaji labda regular starter kwenye timu ya Pyramid, ipo siku tutakuja kuchukua mchezaji regular starter kwenye labda kwenye timu ya Wydad Casablanca. Ipo siku tu tutafika, lakini maendeleo jinsi tunavyosonga haturudi nyuma, tunasonga mbele. Mimi naamini ipo siku tutafika huko, lakini kwa sasa uchumi wetu, level zetu tulizofikia hatujafikia huko, na ndio maana Faisal Azam ametaka bilioni 3 tu, tumeingilia huku, tumetokea huku, mwisho wa siku bado yuko Azam.
Kuna maneno yanasikika kusema kwamba Simba na Yanga huwa wanasajili wachezaji kumkomoa mwenzake. Kwa mfano Young Africans kama mnalaumiwa hivi kumsajili Selemani Mwalimu, ni kama mmefanya usajili wa kumkomoa Simba, kwa sababu Selemani Mwalimu alikuwa na nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya Simba, anakwenda ndani ya klabu ya Young Africans kushindania namba na wachezaji wengi zaidi kwenye nafasi moja. Unadhani hiki kinachotajwa kwamba mnasajili kukomoana, kuna ukweli katika hili?
Yaani Nikwambie kitu kimoja bwana Mnyasa. Nilikwambia siku moja kwamba samaki mkubwa anakula samaki mdogo. Na nilikwambia ile siku kwamba sometimes haya matimu makubwa ndo tabia zake. Tumeona kama National Ahli wamemchukua maskini ya Mungu Fiston Mayele, wakaenda pale Zambia wakamchukua Walter Bwalya, wakamleta pale National Ahli, wakaisha kumweka kwenye benchi. Yaani wao, yani wanasema ili umtawale mtu ni lazima umdhoofishe mpinzani wako. Umeelewa? Sisi tumejua kabisa anayesababisha Simba iendelee kuwika kutamalaki ni Selemani Mwalimu. Kwa hiyo tulichoenda kumchukua Selemani Mwalimu na tumemleta kwenye klabu yetu. Target yake ni kwamba ili ukiona, yani tunatumia kila njia kumdhoofisha mpinzani. Yani unamdhoofisha mpinzani ili wewe ujifanyeje? Ujiimarishe. Umeelewa? Sio kujiimarisha tu kwa ndani, hata kimataifa, kwa sababu tunaamini Selemani Mwalimu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ni mchezaji mwenye experience. Kwa hiyo tunaamini hata kimataifa anaweza akatusaidia, lakini timu kubwa kote duniani bana Mnyasa ndivyo zilivyo. Huwezi leo eti ukachukua ukasikia pale Uingereza Sunderland wanamtaka nani? Wanamtaka somebody Erling Haaland. Ni ngumu sana. Lakini Man City wakitaka mchezaji wa Sunderland, hata saizi ninapozungumza, wakimtaka tu wanamchukua. Ni sawa sawa pale Manchester ile Barcelona walimhitaji Rashford. Pamoja na kusema Manchester walikuwa wanamhitaji Rashford, lakini wao walimchukua wakamleta pale Barcelona, na mwisho wa siku akaishia tu kukaa kwenye benchi, na sasa hivi nasikia kuna rumors anataka kurudi Manchester United. Kwa hiyo timu zote duniani kubwa ndivyo zilivyo, na Yanga ni timu kubwa. Ilichokifanya
Kama Al Ahly walivyomchukua Luis Jose Miquissone.
ndio wamechukua Miquissone wamempeleka Ahly, amesha kukaa kwenye benchi. Na sisi tumemchukua Selemani Mwalimu tumemleta Yanga, hata kukaa kwenye benchi. Ndio matimu makubwa yalivyo. Yanga ni timu likubwa. Kwa hiyo lenyewe linachukua tu mchezaji linampaki tu kwenye benchi. Hivi leo maximum tumemrudisha Dennis Nkane. Maskini ya Mungu. Yaani Dennis Nkane sasa watu tumeshasahau hata kusahau. Clement Mzize tunaye, tumesha, ndio matimu makubwa jinsi yalivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri Selemani Mwalimu amekuja kufanyaje? Kutafuta nafasi. Hata Stephane Aziz Ki anakuja pale kutafuta nafasi. Na ndio maana kocha Manqoba mpiga miti amewaambia kwamba mchezaji Aziz Ki mnasema ni mzuri, ni mzuri, nyinyi ndio mlimuona, lakini mimi nataka hapa aje kwenye klabu yangu apambanie nini? Apambanie nafasi. Kwa hiyo matimu makubwa yote duniani bwana Mnyasa ndivyo yalivyo. Samaki mkubwa anakula samaki mdogo, ndivyo ilivyo. Na ndio slogan.
Bwana, mimi nataka tufahamu lingine kuhusiana na nyinyi Simba na Yanga. Kitu gani kimeweza kuhamisha katika uwanja wa Uhuru? Kwa sababu awali kabisa Simba walitangaza kutumia uwanja ule, lakini baadaye Young Africans na nyinyi mkaunga mkono kwamba mtatumia uwanja wa Uhuru kama uwanja wa nyumbani, lakini baadaye Young Africans ikatimkia uwanja wa KMC, baadaye Simba nao wametimkia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kulikoni nyinyi mwanzoni mnataka kucheza uwanja mmoja, lakini baadaye mnatimka kwenye viwanja vingine hivyo, lakini tukuta mwisho wa ligi mnatafutana tena? Shida inakuwa ni nini bwana?
Labda hilo ni kuelekeze, labda inawezekana huna taarifa nalo, lakini nilichosikia kutoka Azam, nilisikia kutoka Azam alisema lile eneo namna jinsi lilivyokaa, kuna baadhi ya maeneo hayajakaa vizuri kwa ajili ya location, namna ya kuchukua video. Kwa hiyo sio kwamba tumekimbia, lakini sisi tumeamua kurudi KMC. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wana Yanga wenzangu, tusije tukathubutu kwenda kurudi kwenye uwanja wa Uhuru au uwanja wowote tofauti na KMC. Yaani Mnyasa, hakuna uwanja ninaoupenda na ninaouhusudu moyoni mwangu kama uwanja wa KMC. Na naomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ule uwanja kuna vitu pale kwanza kuna vitu vingi pale tumeviseti, kuna vitu vingi tumeviseti.
Mmefanyaje? Alafu kuna kauli nataka kuzungumza hapo, umeificha bwana,
Kauli gani bwana? Siwezi kuificha bwana. Kuna vitu fulani pale tumeviseti.
au vingine vimefikiwa
Kufikia hapana, kwa sababu hatuwezi kufikia kwa sababu sisi ni Yanga ni timu hapana.
Uko kuficha pengine kufukia, uko kuseti pengine kufukia.
Hapa unajua wanasema nyumba yoyote, yani kwa mfano kama mimi nyumba hata kama nimepanga kile chumba ambacho nimekipanga, kuna baadhi ya vitu mle ndani najua kabisa begi langu nikiliweka hapa pana usalama, kuna kitu fulani nikiweka hapa labda viatu vyangu au nikiweka hapa hela zangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kule, unajua sisi zamani wakati tuko kule vijijini, babu zetu walikuwa wanachukua zile nyama wanazitundika kule juu kwenye nani, kwenye paa. Kwa hiyo nyama hizi za kula, zile nyama hizi za porini, kwa mfano umeenda kulinda swala, anachukua nyama na iweka kule juu.
Nyama gani hizo? Nyama zipi bwana?
Kwa hiyo sisi watoto, manake mtu yeyote mgeni akija mle hawezi kuiona ile nyama kwamba ipo kwenye nini, ipo kwenye paa. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa uwanja wa KMC ule, viatu vyetu tunaviweka hapa. Kuna baadhi ya vitu tumeviseti pale KMC. Kwa hiyo mimi ninachowaomba na namshukuru Mungu Simba kwenda Meja Isamuhyo. Yaani nilikuwa nawaza kwamba Simba akienda KMC Akaenda pale akazichomoa zile nyama zetu ambazo nyama zetu za porini tulizo ndugu. Yani jamani, naomba Mungu jamani, na naomba Mungu jamani, Simba muendelee kuwepo kule Meja Isamuhyo, kwa sababu tukiwa wale watu ni unajua wale watu, unajua nisikufiche bwana Mnyasa, kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi, klabu ya Simba ndio klabu inayoongoza kwa kupigwa faini kwa ajili ya imani za kishirikina. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa pale kuna baadhi ya vitu vyetu ambavyo vinamtegemea Mwenyezi Mungu.
Lakini aliyepata hasara kubwa kutozwa fedha ni nani kati ya klabu ya Yanga na Simba?
Sasa sisi tumetozwa adhabu kwa sababu ya mambo mengine. Sisi tumetozwa adhabu kwa sababu kwenda kubadilishia nguo mle sio ilikuwa imani za kishirikina.
Sasa mlikuwa mnakopa nini?
Tulikuwa sisi na ndio maana hata bodi ya ligi
Mpaka JKT mlikuwa mnaogopa mpaka JKT?
sisi tumesema hivi bwana Mnyasa, hatujakimbia.
Mbona JKT walitumia vyumba vya uwanja?
Na ndio maana taarifa kutoka bodi ya ligi hawakusema imani za kishirikina. Walisema Yanga wameenda kubadilishia kwenye chumba kingine. Maana kile chumba ambacho tulikuwa tunabadilishia nguo kilikuwa na matatizo, na ndio maana sisi tulikuwa tunaomba bana, bodi ya ligi njoo muangalie kichumba kina shida, walikuwa wanatukatalia.
Lakini
Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tuliamua kwenda kubadilisha. Na sisi nataka tuwaambie kama Simba amerudi Meja Isamuhyo, yani kama Simba amerudi Meja Isamuhyo, tupo tayari tukate alama 5, lakini imani tu tumshenyete Simba. Yani sisi furaha yetu bora Simba achukue kombe, lakini tuhakikishe klabu ya Simba. Kwa hiyo tunataka tuwaambie jumba la maajabu na mwakani tena, na mradi tu amerudi Meja Isamuhyo, na sisi tunasema hivi jumba la maajabu mwakani tunaenda tena. Yani sisi furaha yetu tumfunge Simba, hata kama tukinyang'anya pointi 5, lakini sisi ili mradi tumfanyaje? Tumfunge Simba. Basi tukishamfunga Simba hizo pointi 5, kwa sababu pointi 5 msimu huu sisi tunajua kabisa tutachukua ubingwa kwa tofauti ya alama 15. Kwa hiyo tukipokonya alama 5 zinabaki 10. Bado Yanga bingwa.
Bwana, mimi nikushukuru kutakieni kila la heri.
Nashukuru sana.